8 minutes. Yeah. So, Ahmed. Yes, it's done. It's the time, guys.
Jamani, dakika 15 zetu zimeisha, eh? Turudi ndani. 15 zimeisha, naomba turudi ndani. 15 zimeisha, naomba turudi ndani.
Cha USM Alger kimeshawasili hapa kiwa kinafanya mazoezi kujiandaa katika mchezo wa hatua ya fainali kesho, ambao mchezo utapigwa majira ya saa 10 kamili za alasiri katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Wachezaji ukimtazama mmoja mmoja wanaonekana ni wachezaji ambao wameimarika kimazoezi, na hata ukimtazama mchezaji mmoja mmoja wako vizuri kila idara. Kwa hiyo ni timu ambayo sio ya kubeza sana. Nilikwambia mara kwanza kuhusiana na ujio wa hawa jamaa, ni miongoni mwa klabu ambayo iko bora zaidi katika ligi yao kule Algeria, wako nafasi ya tatu kitu kama hicho, wakiwa wako bora zaidi, na michezo ambayo walioweza kupita ni mchezo ambao wameweza kupata ushindi wa goli 2-0, goli ambalo kifungwa ASEC Mimosas katika uwanja wa nyumbani kwao, na mchezo wa awali waliweza kutoa suluhu ya bila bila, na mchezo wa pili wakarudiana na ASEC Mimosas katika uwanja wao wa nyumbani wakaweza kupata ushindi wa mabao 2-0. Hii inaleta taswira ni kwamba wako vizuri sana katika uwanja wao wa nyumbani na wako bora sana katika mazingira ambayo wao binafsi wanayo yatokea pale katika ardhi ya kwao ya kule Algeria. Dar es Salaam Young African ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya vizuri sana katika uwanja wake wa nyumbani na ndio timu inayoongoza kwa ubora endapo ikiwa katika ardhi ya nyumbani. Kwa hiyo ni timu ambayo kesho inaenda kukutana na timu ambayo iko bora zaidi, iko imara zaidi. Ukitazama ile unbeaten 49 kwenye ligi ni hauwezi ukaipata hivi hivi unbeaten, kwamba haiji kirahisi hivyo. Ni ubora unachagizwa na ubora wa timu na ni ubora wa benchi la ufundi. Kwa hiyo USM Alger ni miongoni mwa timu ambayo ni nzuri na pia inayoenda kukutana nayo pia ni nzuri. Kwa hiyo tunaenda kuiona fainali ambayo itakuwa fainali ya aina yake, fainali ambayo itakuwa inaleta ile ladha ya kuwa hii ni fainali. Kwa hiyo macho na masikio tusubiri na tuone kile ambacho kitakachoenda kutokea hapo hapo kesho. Wanachokifanya pale ni ile inaitwa ni open place, kwa maana kwamba wameweka mduara kwa kushikana mikono, lakini unatakiwa uguse mpira mara moja tu, hautakiwi kugusa mpira mara mbili. Kwa hiyo ni jinsi gani hii unafundishwa hapa, ni jinsi gani una uwezo wa kucontrol mpira. Kwa hiyo ni mazoezi ambayo ni mazuri sana na ni mazoezi ambayo yanapatikana sana kwenye shule za academy, zile shule za mpira. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho wao wanachokifanya hapa. Kwa hiyo ni timu ambayo iko vizuri sana, wako bora zaidi kwenye eneo la ushambuliaji, wachezaji wao wana spidi, wanakimbia kwa haraka zaidi na wako vizuri. Asili ya vimo vyao ni kama vile havina kutofautiana sana na vimo vya wachezaji wa hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi ninachokiona hapa itakuwa ni fainali nzuri, itakuwa fainali ya kuvutia na itakuwa fainali ya kwanza ambayo katika kombe hili la kombe la shirikisho barani Afrika kwa miaka ya hii karibuni, ukiachana na ile fainali ambayo waliocheza Simba mwaka na 93 katika uwanja wa Shamba la Bibi. Hii ni fainali nyingine ambayo Dar es Salaam Young African wao wataingia dimbani hapa kucheza na USM Alger. Kwa hiyo kipindi cha hivi karibuni hatujai kuona fainali yote hapa.
Kwa hiyo fainali hii itakuwa ni fainali ya kwanza kupigika hapa katika ardhi hii ya nyumbani. Kwa hiyo fainali na ladha yake, fainali na ubora wake, na fainali itakuwa na ubora zaidi. Shingo TV tuko hapa kukuhakikishia stori zote utakuwa unazipata hapa. Sawa. Ni warm up hizo za hapa na pale ambazo walizokuwa wanazifanya wachezaji wa USM Alger, bado pia wakiendelea kufanya warm up ya hapa na pale, mazoezi ya kupasha misuli joto na kuweka miili yao katika ubora zaidi. Kwa hiyo ni timu ambayo iko vizuri sana kwa kila ubora, iko vizuri sana kwa kila nafasi ambayo inaona ni timu ambayo inaenda kutoa taswira nzuri sana kwa nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo ni timu ambayo ni USM Alger hao wako bora zaidi kwa kila idara. Wameshaitwa pale na kocha wakiwa wanafanya kidogo mazungumzo ya hapa na pale, ni kama vile wanajaribu kupeana taratibu kile ambacho kitakachotokea, ni kama vile wanapeana maelezo pale kuhusiana na utaratibu ambao wao watakaouona kwa namba moja ama nyingine.
Wafuate wenzako wenye sandals za wote, rudini ndani kule na sandals zenu.
Nampa mic sasa yule.
Yuko wapi?
Si yule vibe.
Muite. Yupi? Yupi?
Kikosi cha USM Alger kimesha wasili hapa katika viunga hivi vya uwanja wa Benjamin William Mkapa kuja kucheza mchezo hatua ya fainali hiyo kesho, kama wanavyoingia hapo wakiwa wanafanya mazoezi mawili matatu, na huku wakiwa wanajiandaa kufanya mwili kuwa imara zaidi. Kiukweli watu wanaonekana ni watu kweli kweli wako bora zaidi, na wanaonekana kwamba ni timu ambayo iko vizuri sana kwa kila idara. Wanaweka duara pale, ni kama vile wanacheza open place na kujiandaa kwa ajili ya fainali ambayo kesho inaenda kupigwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Wachezaji wanaonekana wako mbili sana kiafya, na hata ukimwangalia mchezaji mmoja mmoja physical fitness wako vizuri. Ni timu ambayo inaonekana iko bora zaidi, na kwa haraka haraka michuano hii bado.